Mimi nasema tu kama ujue mtu ukimsaidia mtu usisubiri shukrani.
Okay.
Kwa hiyo ukisubiri shukrani matokeo yake ndio inakuwa kama kuna lalamika. Kwa hiyo kama watoa msaada, fanya msaada kama kutoa msaada. Akiamua kurudisha fadhila it's okay, asipoamua kurudisha fadhila it's okay pia. Kwa sababu kabla ya yeye kusema hivyo na yeye pia alisaidiwa.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na Tunda Man. Hii ni baada ya kuambiwa kuwa waombe msamaha kuhusiana na swala zima la kuingia na jeneza kwenye show ambayo ilifanyika juzi kwenye Simba Day. Tuko naye hapa Tunda, atazungumza mawili matatu kuhusiana na swala zima la kuomba msamaha, lakini pia maisha yake ya muziki kwa ujumla, story ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Mbengo TV, mimi naitwa Laini Bro, mambo vipi?
Baridi vipi?
Uko poa?
Shwari, inakuwaje?
Safi, pole na matatizo kwanza ya kutakiwa kuomba msamaha.
Nishapoa tayari.
Okay, sawa. Baada ya kupokea taarifa ya kutakikana nyinyi kuomba msamaha kuhusiana na lile swala ambalo mmelifanya, mlichukuliaje kwenye hii tasnia ya muziki?
Yeah, sisi tulichukulia kwamba sisi tumefanya sanaa, tumefanya ubunifu wetu bila kuangalia tunamponza, yani tunamuuzi nani na tunamfurahisha nani. Kwa sisi tumefanya sanaa yetu kama sanaa yetu, lakini kwenye sanaa yetu tumegusa imani za watu wengine na tunataka tuombe samahani, tuombe samahani, tumeomba samahani.
Okay.
Yeah.
Hivi ile idea ilikuwa ya Tunda ama ilikuwa ya Abdukiba?
Idea ilikuwa ya watu wote, tulikaa tunafanyaje, tunaingiaje kwenye show, kwa sababu kwenye ile nyimbo unajua idea ilibidi tufanye mwaka jana, kwa sababu mwaka jana ndio ilikuwa ile nyimbo ya Wanakoroma ile ambayo nilifanya mimi, Dulla Makabila pamoja na Abdukiba. Kwa hiyo tuli plan ile tuifanye, tunaifanyaje? Kwa hiyo tulikuwa wote tu tuna discuss, kwa nini tusingie na jeneza? Jeneza nataka kwa swala jeneza ndo huyu ashike hiki, kwa tumeshirikiana ndio kwa idea. Kwa hiyo idea tulibidi tufanye mwaka jana tukaifanya mwaka huu.
Okay. Show ilikuwa poa kwa namna moja au nyingine na baadhi ya watu waliipokea kwa mikono miwili. Baada ya show nzima kulikuwa kuna mechi ambayo Simba mlishinda goli 2. Kwa kuiangalia sasa hivi Simba ambayo iko mko nayo, ni Simba ile ambayo ilikuwa mwanzo ama kuna utofauti wowote ambao upo hapa kati?
Ya Simba ya sasa hivi ni Simba ambayo naiamini, kwa sababu mwaka msimu uliopita ilikuwa tunaweza tukazuia lakini tusipate magoli, tukawa na midfield chache. Kwa this time yani wameona mapungufu yako wapi, tumerekebisha kwenye masuala ya midfielders, ma strikers. Kwa sasa tuna ma striker wa maana, tuna midfield za maana, kuna watu wa maana. Chama amerudi katika viwango vyake, kuna Okra, kuna Okwa, yani kuna watu wa maana pale, kuna Fili pale, kuna ule mzungu ule hatari sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sasa nina timu kubwa yani ya kushindana sehemu yoyote.
Una timu kubwa. Okay. Hii Simba sasa hivi tutegemee nini? Tutegemee kuona Simba wakichukua ubingwa?
Yeah, yani ndio hiyo ndio aim yetu. Kwa hiyo aim yetu ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni lazima tuchukue ubingwa. Yani kwa hali na mali, hatuwezi kukosa ubingwa mara mbili. Tuchakosa mwaka jana, this time lazima tupate ubingwa. Chambuso.
Sawa. Simba ni mtu wa karibu, na Tunda ni mtu wa karibu sana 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 na Harmonize. Mwaka jana kama sikosei Harmonize alikuwa yuko Yanga na alifanya show ya Yanga.
Yeah.
Wewe ni mtu wa karibu kwake. Uliwahi labda kuzungumza naye, bwana huku ulipo hapana, fanya michakato ya kuingia huku?
Yeah, nishamwambia, alikutana naye Songea kwenye show ya Songea, nikamwambia bwana vipi bwana, tuongea na moja huku bwana.
Akasemaje?
Akawa anacheka tu. Kwa hiyo mtu jua akicheka ni ishara kukubali.
Kwa tumtegemee muda wowote.
Kwa muda wote mtegemee kumuona Harmonize Simba Sports muda wote.
Muda wowote.
Na nitafanya juu chini next Simba Day. Yani Harmonize yani awe pale yani. Yani awe pale yani. Kwa nitafanya juu chini nimvalishe jezi ya Simba awe Simba Sports.
Okay, sawa. Kuna kauli uliwahi kusema kuwa mtu yeyote ambaye atakuja kumwattack Harmonize utakuwa nafasi ya kwanza katika kumtetea. Okay, sawa. Kuna story nyingi ambazo zinaendelea mtandaoni sasa hivi, ikiwepo hii ya Diamond kusema kuwa baadhi ya wasanii ambao waliwahi kuwatoa hawana shukrani, hawajawahi kushukuru. Kiupande wako hii unaizungumziaje?
Mimi nasema tu kama ujue mtu ukimsaidia mtu usisubiri shukrani.
Okay.
Kwa hiyo ukisubiri shukrani matokeo yake ndio inakuwa kama kuna lalamika. Kwa hiyo kama watoa msaada, fanya msaada kama kutoa msaada. Akiamua kurudisha fadhila it's okay, asipoamua kurudisha fadhila it's okay pia. Kwa sababu kabla ya yeye kusema hivyo na yeye pia alisaidiwa, na katika tuliosaidia ni wote ambao anaenda nao sawa. Kwa hiyo kuna wengine anaenda nao sawa. Kwa hiyo yeye kwa sababu kishasaidiwa na watu walimwacha aendelee, na yeye pia akisaidia watu wengine acha aendelee. Mtu akirudisha fadhila Kwa sababu tunasaidia watu wenye tabia tofauti. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mtu ukimsaidia usisubiri returning ya kwa uzuri tu. Ndio maana kuna mwanamuziki amesema tenda wema uende zako. Yaani ukishafanya kitu kizuri, anyway returning ikiwa nzuri sawa, returning ikiwa mbaya pia sawa. Yeah.
Okay, sawa. Tunda aliwahi kuwa chini ya management mbalimbali ambazo zilikuwa zinamsimamia mziki wake. Wewe kwa hizi tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi kuwa management zinanyonya watu hawaendelei, hii unaizungumziaje?
Ndio nakwambia management yani ya kimuziki kwa sisi hapa tofauti na wenzetu. Tofauti sisi hapa management ya muziki mara nyingi unaweza kutoa mtu akawa boss lakini akawa atoi hela, mtu akawa tu anakusupport, mtu anaweza kuwa boss. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo ni makubaliano yako wewe na msanii, mnakubaliana vipi kwamba bwana mimi bwana nakusimamia, kuna 1 2 3 4, 60% yangu, 50% yangu. Inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana, wasanii wengi wanakuwa wanaingia kwenye mikataba ambayo si sahihi kwa sababu wanakuta hawana hata 100. Kwa kupewa shilingi 50,000 laki, wanaona basi mimi nataka nikichukua 80%, akichukua 20%, meneja 80, unaona sawa. Lakini baadaye hela zikianza kuingia unaona mimi na nyonyo. Lakini kwa ule umaskini ambao tunaonao wakati tunatoka ndio huo ambao unasababisha tunaingia mikataba ambayo hatuielewi. Kwa tunathamini shilingi 50,000, afu kumbe thamani yako wewe ni milioni 50. Kwa unajikuta kwamba kumbe mimi niko na nyonyo. Kwa lakini kipindi unachukuliwa ulikuwa, kwa hiyo mameneja wengi hawasainishi watu wakiwa wanawaambia kwamba nyinyi thamani yenu ni shilingi milioni 50. Kwamba wewe thamani yako ni shilingi 50,000. Kwa mimi niko street 50,000 sina. Nachukua 50,000. Kwa baadaye kumbe thamani yangu mimi ni milioni 150 au milioni 50. Kwa hiyo unakuta lazima baadaye kuna mbona unachukua nyingi unachukua ndogo, unaninyonya. Kwa source inakuwa ni mwanzo pale.
Okay. Kwa before msanii hajaingia kwenye management fulani kwa ajili ya kusimamia kimziki, anatakiwa ajue kwamba hii inayopokea.
Thamani yake ni nini?
Okay.
Yaani ajue thamani yangu mimi kwa muziki, kwamba mimi wa muziki sasa hivi una hela, thamani yangu mimi milioni 50. Nafikiri bana wewe bana bosi, wewe chukua 20%, mimi nipe asilimia 50. Yaani zile asilimia kwenye kuzigawa ndio zinakuwa zina matatizo. Kwa sababu meneja anachukua asilimia nyingi kuliko msanii, afu baadaye msanii anaingiza hela nyingi, kwa hiyo meneja anapata hela nyingi kuliko msanii. Kwa hiyo unajikuta unamfaidisha meneja, ndio maana wasanii wanalalamika wananyonywa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ikitokea Tunda anatakiwa kusajiliwa chini ya Konde Gang, itakuwaje?
Ngumu.
Haiwezekani.
Ngumu.
Hauwezi kuwa chini ya Konde Gang.
Nishafika, yani mimi sasa hivi nilipofikia kutana siwezi kuwa tu chini ya mtu. Yule mdogo wangu na muamini mdogo wangu, kama anaamua kumsaidia kakake atamsaidia tu, bila kuwa Konde Gang, bila kuwa wapi. Kwa hiyo point kubwa ni sifikiri kuwa katika huyo King Music tu siwezi kuwa na yule ni legend mwenzangu na rafiki yangu. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba sehemu niliyofikia hapa nahitaji tu kuwa mwenyewe nitegemee, ni deal na vitu vyangu. Sasa hivi tena naweza kupangiwa wewe njoo saa 7, haiwezekani.
Thanks for your time.
Nyonyo. Lakini kwa ule umaskini ambao tunaonao wakati tunatoka ndio huo ambao unasababisha tunaingia mikataba ambayo hatuielewi.
Okay.
Kwa tunathamini shilingi 50,000, afu kumbe thamani yako wewe ni milioni 50. Kwa unajikuta kwamba kumbe mimi niko na nyonyo. Kwa lakini kipindi unachukuliwa ulikuwa, kwa hiyo mameneja wengi hawasainishi watu wakiwa wanawaambia kwamba nyinyi thamani yenu ni shilingi milioni 50. Kwamba wewe thamani yako ni shilingi 50,000. Kwa mimi niko street 50,000 sina. Nachukua 50,000. Kwa baadaye kumbe thamani yangu mimi ni milioni 150 au milioni 50. Kwa hiyo unakuta lazima baadaye kuna mbona unachukua nyingi unachukua ndogo, unaninyonya. Kwa source inakuwa ni mwanzo pale.
Okay. Kwa before msanii hajaingia kwenye management fulani kwa ajili ya kusimamia kimziki, anatakiwa ajue kwamba hii inayopokea.
Thamani yake ni nini?
Okay.
Yaani ajue thamani yangu mimi kwa muziki, kwamba mimi wa muziki sasa hivi una hela, thamani yangu mimi milioni 50. Nafikiri bana wewe bana bosi, wewe chukua 20%, mimi nipe asilimia 50. Yaani zile asilimia kwenye kuzigawa ndio zinakuwa zina matatizo. Kwa sababu meneja anachukua asilimia nyingi kuliko msanii, afu baadaye msanii anaingiza hela nyingi, kwa hiyo meneja anapata hela nyingi kuliko msanii. Kwa hiyo unajikuta unamfaidisha meneja, ndio maana wasanii wanalalamika wananyonywa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ikitokea Tunda anatakiwa kusajiliwa chini ya Konde Gang, itakuwaje?
Ngumu.
Haiwezekani.
Ngumu.
Hauwezi kuwa chini ya Konde Gang.
Nishafika, yani mimi sasa hivi nilipofikia kutana siwezi kuwa tu chini ya mtu. Yule mdogo wangu na muamini mdogo wangu, kama anaamua kumsaidia kakake atamsaidia tu, bila kuwa Konde Gang, bila kuwa wapi. Kwa hiyo point kubwa ni sifikiri kuwa katika huyo King Music tu siwezi kuwa na yule ni legend mwenzangu na rafiki yangu. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba sehemu niliyofikia hapa nahitaji tu kuwa mwenyewe nitegemee, ni deal na vitu vyangu. Sasa hivi tena naweza kupangiwa wewe njoo saa 7, haiwezekani.
Thanks for your time.